Jinsi utakavyowafanyia.
Labda miaka 20 iliyopita mwana.
Basi afadhali umeachana nao.
Sio nafuata maagizo.
Hivi unajua mimi nishawahi kumvunja mguu mchezaji mwenzangu kutoka mazoezini?
Unamaanisha nini?
Nitakupasua. Nani hapa ni kibali cha kujenga?
Usiniambie cha kufanya. Ruhusu mtoto wako aingie kwenye matatizo kwa sababu ya pesa.
Mimi sijaidhinisha ujenzi wowote hapa. Nani kakupeni hayo maagizo?
Labda aliye juu yako.
Nenda kawaulize jamani, nyinyi hapa mnajenga nini?
Mark, umeharibu maisha yangu. Umeharibu maisha ya familia yangu. Unaharibu maisha ya mtu yote kwa sababu ya hela zako Mark.
Hii ni ahadi yangu mimi kwenu.
Unaongeza chumvi mwalimu kweli.
Hivi katika maisha yako unaweza kumjali mtu mwingine zaidi ya kujijali wewe mwenyewe?
Mimi nia yangu ni kuhakikisha wanafunzi wangu wanafaulu vyema katika mtihani wao wa mwisho.
Sitaki kusikiliza mimi upuuzi wako, sawa?
Hapa kuna cha ajabu kipi? Bomba lishapasuka.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Hapa ni mahali pa umma, lakini watoto wanapatumia.
Unamaanisha nini?
Chukua hatua.
Nataka milioni 2.
Lakini kuna mtu anajenga mbele kabisa ya shule.
Huu ndio ujira wake.
Eneo lote ili unaloliona halina maji.
Nataka majibu.
Mimi nimekuita hapa ili uangalie majengo.
Wewe mpumbavu, mimi nitakuwa ufai kuishi wewe. Sasa nyamaza, nimekwambia usikii. Mimi nikitaka kitu changu Ezekiel huwa hakuna mtu akunizuia. Hakuna mtu akunizuia nikitaka kitu changu nakwambia Ezekiel.
Hii ni sehemu yetu ya kazi, usitupangie.
Milioni 2.
Hizi pesa ni nyingi sana, umezitoa wapi?
Unajua ni kipindi gani kwenye soka majeruhi ndio huongezeka?
Wewe unafikiria timu yako tu.
Haijalishi.
Kitasa, usinifanye mpumbavu.
Labda useme utakuwa ni mwanzo wa vita dhidi ya wapiga kura wangu.